Pacome Zouzoua yule ni MVP kwa sababu leo kamaliza mechi tangu anaanza before kuumia Pacome alikuwa na kiwango kizuri sana. Unaona kaenda kafunga goli kaumia. Ile ndio aina ya wachezaji ambao Yanga wanajivunia na anaonyesha Ivory Coast hawajakosea kumuita timu ya taifa. Pacome ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania anacheza kombe la dunia. Kwa hiyo quality yake lazima uione tu uwanjani kwamba hii ni quality ya kombe la dunia. Pacome Peodoh Zouzoua kiukweli mimi nadhani kwa sasa ndio muhimili mkuu wa Yanga.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na comparison kulinganisha mabeki Dickson Job pamoja na mabeki wa Simba Sports Club Rushine De Reuck. Kwa kile ambacho amekifanya Dickson Job kwanza kwenye mchezo wa leo, anaendelea kujiweka mbali zaidi au bado ana haki ya kuendelea kulinganishwa?
Kwa kiukweli mimi natamani waendelee kumlinganisha kwa sababu Rushine De Reuck ni beki mdogo. Unapomlinganisha Dickson Job unampaisha kidogo, unafanya aendelee kujituma, lakini 1v1 Dickson Job ni bora. Ukiangalia leo oya akapiga tackling kama 20, kafanya saves kama 30, kapiga ile blocking kama 120. Unaona kiasi gani beki amemachua. Kumlinganisha ni sawa kwa sababu tunamfanya Rushine De Reuck lilimodo wake awe Dickson Job. Kiukweli Yanga wako vizuri, mimi nawapongeza sana.
Ilionekana kama vile haifuzu, watu walikatia tamaa. Unadhani kwa ni sababu gani hasa?
Kwa sababu ya uchizi vunga. Unajua sisi mashabiki wa Simba tuna tabia ya kushabikia kitu kwa mara moja. Uchizi vunga alipoifunga Yanga, watu tayari walimpa heshima, lakini Watanzania hawakuelewa. Uchizi vunga kaifunga timu kubwa, sio unaelewa? Sasa leo nilikuwa naomba niongee na wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, sio walikuja wanacheza wananchi. Kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, sio walikuja wanashangilia. Uchizi vunga leo dakika hadi anatolewa hakufanya hata on target hata moja. Unaona kiasi gani Yanga walikuja kimkakati na kujilinda. Ile Silver Striker ni katimu kadogo sana ukilinganisha na Yanga. Yaani kuendelea kubishana na Yanga kiukweli ni kuwakosea heshima da Yanga Afrika. Mimi kama Mtanzania wa kwanza nimefurahi kuishuhudia timu ya kwanza ikiingia makundi.
Sasa maana yake sio timu ya kwanza.
Azam wale si wako shirikisho, michuano ya kanuni. Ile michuano ya kanuni. Yeah.
Lakini kwa namna ulivyoiona Young Africans hapo umesema inaenda kucheza finali, lakini kama watu wanasema Yanga imeshinda, lakini hawana furaha.
Unajua, sikiza nikwambie. Yanga leo amecheza kimkakati kwa sababu yani tayari ashatoka Malawi, ameshaongozwa goli moja, una mtaji wa goli mbili mkononi, unataka ufanye nini? Ulete mapepe ufungwe? Kwa sababu pale Silver Striker ingepata goli Yanga kwa ametoka kwa kanuni, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kocha lazima ashikilie kikosi chake, sio? Unaelewa? Unaona kabisa uvumilivu wake umepeleka Yanga makundi. Nadhani wana kazi ya ziada ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, waendelee kutengeneza chemistry ili Yanga irudi kuwa ile watu waliozoea. Kidogo kidogo unaona mpira unaanza kupigwa.
Mchome, ukiangalia
Timu yako kesho.
Simba tunacheza na timu mbovu bwana.
Mchome, ukiangalia the way Yanga walivyocheza leo hii, naye anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo huu.
Mimi kiukweli leo nimemwona Duke Abuya, Duke Oga Abuya kacheza vizuri sana sana, kwa sababu Duke Abuya alikuwa anacheza namba 3 leo pale uwanjani. Alikuwa anacheza.